Leo ni Jumapili, Agosti 22 mwaka 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Leo tena tunaye Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu wetu mkuu wa neno, yu pamoja nasi kutufunza zaidi, na pia nakushauri pata muda wa kusoma neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Ujumbe wetu leo unasema kutawala katika haki. Neno letu la msingi linatoka katika Warumi sura ya 5 mstari wa 17, nalo linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kila mwana wa Mungu ni mfalme katika maisha haya na ameitwa kutawala katika haki. Haki inakupa uwezo wa kusimama mbele za Mungu bila hatia, kusimama katika ushirika na Mungu ukiwa mwenye haki katika roho yako. Hapo ndipo ujasiri na uthubutu wetu wa imani unapotokea. Hii ndio sababu sisi ni wajasiri kudai mahitaji yetu katika jina lake, kutamka kitu na kukifanya kiwepo. Ni kwa sababu haki yetu i katika yeye, si kwenye kile ulichofanya au ambacho hukufanya, bali katika kile alichokifanya Yesu. Mungu alitamka kwamba wewe ni mwenye haki bure, kwa uhuru kabisa, na akatangaza mwenyewe kuwa mwenye haki kwa kufanya hivyo, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Warumi sura ya 3 mstari wa 26. Haleluya! Haki inatufanya sisi kuwa mabwana watawala, inatupa utawala, milki. Wewe si mwathirika, lakini ni mshindi katika Kristo Yesu. Yohana alilijua hili na kutamka, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Angalia Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Mungu ameingiza asili yake ya haki ndani yako, na hiyo ndiyo inayokufanya uwe kama yeye. Hiyo asili inakufanya ufikiri, utazame na kuzungumza kama yeye. Umeinuliwa katika kiwango chake kupitia Kristo. Mstari wetu wa msingi unasema, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Umepokea neema ya kutawala juu na dhidi ya shetani na vyote vilivyomo katika ulimwengu huu. Biblia inasema ametufanya sisi kuwa wafalme na makuhani na kwamba tutatawala duniani. Wafalme hutawala kwa kutoa amri na matamko. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4 inasema, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini? Ndio maana Biblia inasema, nawe utakusudia neno, utatamka neno, nalo litathibitika kwako. Ni kutoka katika Ayubu sura 22 mstari wa 28. Maombi. Mtakatifu na Baba mwenye haki, nakushukuru kwa kunipa haki yako, kwa kunipa uwezo wa kusimama mbele zako kwa ujasiri bila hatia, hukumu, unyonge wala lawama. Katika haki na miliki na kutawala katika maisha, nikileta utukufu kwa jina lako, natembea katika haki, mwendelezo wa ushindi, nikidhihirisha utukufu wako kila mahali, katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi ni kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Neno linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Katika kitabu hicho cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17, tafsiri ya Amplified Classic inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwa mtu mmoja hatia Potea. Mauti ilitawala kupitia huyo mmoja. Zaidi sana wale wanaopokea wingi wa neema ya Mungu ya upendeleo usiostahili na kipawa cha haki bure kinachowafanya wasimame mbele za Mungu wakiwa wenye haki, watatawala kama wafalme katika uzima maishani kupitia yule mmoja Yesu Kristo, Mesia mpakwa mafuta. Na pia tunaangalia katika Warumi sura 5 mstari wa 20 hadi 21, neno linasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na pia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10 neno linasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.